Mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na mfadhili mmoja umeinuka baada ya gavana Abdulswamad Sharif Nassir kuagiza kwamba mfadhili huyo atahitaji idhini ya kaunti kabla ya kutoa huduma zozote, jambo ambalo limemfanya mfadhili huyo kuelekeza msaada wake katika kaunti jirani ya Kilifi.
Tunaomba kaunti ya Mombasa tuchukue hawa wanyama kidogo tuwapeleke Kilifi, turuhusu tunaweza kuleta hawa wanyama wetu waje wakunywe maji kwa kaunti ya Kilifi.
Katikati ya jiji la Mombasa kuna sanamu nzuri za wanyama pori zinazoweka mtazamo mzuri, ila maeneo hayo yanaelekea kubadilika kwa sababu mfadhili huyo ameamua kuondoa sanamu hizo. Meneja anayesimamia majukumu ya kijamii katika shirika hilo la ufadhili, Imaz Sayani, alisema kuhamishwa kwa sanamu hizo kutakuwa kwa muda tu, huku mazungumzo ya kutatua tofauti hizo yakiendelea.
Feeding program vile vile iko, hakuna kitu mabadiliko, na hata hiyo tu ni ku reshuffle tu kidogo, kuwapeleka wakunywe maji na warudi.
Mumeona vile tumeanza hiyo operation, na pia tukifika Kilifi tutawaita huko muone hawa wanyama vile wanavyowekwa kule.
Baadhi ya wakazi wa Mombasa wameilaumu serikali ya kaunti wakisema kuondoka kwa mfadhili huyo kutawaathiri kwa kuwa amekuwa akiwasaidia wasiobahatika katika jamii kwa kuwapa chakula, kufadhili masomo, kulipa bili za hospitali, huduma za mazishi na pia kusambaza maji safi.
Mimi sijafurahia hili jambo ambapo anataka kuondoa haya marembo yenye mnaona hapa Makupa roundabout. Mombasa Cement amefanya kazi nzuri, amefanya Mombasa County imekuwa safi, especially hapa Makupa. Ukienda Kibarani pia kumekuwa kusafi, ameondoa ile taka, pia ametengeza feeding program huko Kibarani. Huwa anatusaidia watoto wetu wanapata pasari hata kama ni kidogo. Alafu upande wa wagonjwa hospitali wakilemewa na bill, especially Port Reitz na Makadara, anawasaidia na malizia hiyo bill.
Hakika hapa Mombasa tumeona miradi mingi sana ambayo imezinduliwa na huyu Mombasa Cement, na miradi yote naona imefaidi wananchi. Kwa hakika imepunguza shida ya ajira, watu wamepata vibarua humo, wanafanya kazi, wanastiri familia zao.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.